Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Mbunge, kuna mdogo wangu hapa ambaye ni matunda ya Simba, ndugu yangu Mbwana Samatta, amekuwa superstar na alishawahi kuchezea Simba. Naomba tumpe. Salamu alaikum. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia uhai na uzima na kuweza kutukutanisha hapa leo. Mwaka jana kwenye ukumbi huu huu tulikutana kusherekea jambo kama hili tunalolifanya leo. Hii ni kuonyesha kuwa Muumba wetu ameridhia makusudio yetu na ndio maana ametujalia uhai na uzima tulionao usiku wa leo. Ikumbukwe kwamba ndani ya msimu huu mimi binafsi nilipata msukosuko wa kutekwa, lakini kwa kudra ya Mwenyezi Mungu na kupitia maombi yenu wa Tanzania wote niliweza kusalimika na jambo hili. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hakika katika jambo hili lililonitokea mimi ndipo nilipojua mapenzi ya Watanzania kwangu. Waliniombea bila kujali tofauti za dini au itikadi, na deni na nchi yangu na deni na Watanzania, nasema asanteni, asanteni sana kwa dua zenu. Lakini wapo miongoni mwetu hawajaweza kujumuika nasi, aidha kwa kuumwa na wengine wametangulia mbele ya haki. Basi kwa heshima kubwa tusimame kwa dakika moja kuwaombea kwa Mungu awape mapumziko mema huko walipo. Asanteni. Naomba nianze kumshukuru mgeni rasmi ndugu yetu Spika wa Bunge ambaye pamoja na shughuli zake nyingi za kibunge leo ameamua kujumuika nasi katika shughuli yetu hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wenzangu, hotuba yangu sio ndefu na inajikita kuelezea mafanikio tuliyoyapata msimu huu, hususan kwa malengo tuliyojiwekea. Hakuna shaka yoyote, msimu wa 2018-19 ulikuwa msimu bora kwetu kwa kuweza kufikia target ya kufika hatua za makundi za ligi ya mabingwa barani Afrika na kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania. Ilikuwa ndoto ya kila mwanasimba kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Kufuzu fainali zile halikuwa jambo jepesi, ukizingatia tulizitoa klabu zinazofanya vizuri kila mwaka, ikiwemo Nkana Red Devils ya Zambia ambayo mara mbili ishawahi kututoa kwenye mashindano hayo makubwa kabisa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Ilikuwa mechi ngumu ya marudiano hapa Dar es Salaam, na sitasahau goli la dakika za mwisho tuliofunga na kuamsha nderemo na shangwe uwanja wa Taifa. Sio siri, goli lile na kuchukua tena ubingwa wa nchi, maana yake ni kutumia malengo tuliyompa kocha na kumhakikishia yeye na benchi la ufundi uhakika wa ajira yake. Wakati tunacheza ligi ya mabingwa tulipata changamoto nyingi, ikiwemo kuto kufanya vizuri mechi za ugenini, lakini tuliweza kutumia vema uwanja wa nyumbani huku tukitumia slogan ya "Yes we can and do or die", na hatimaye kuvuka hatua ngumu za makundi na kufika robo finali. Haikuwa kazi nyepesi kuzifunga Saoura ya Algeria, Al Ahly ambayo inaongoza ni na timu ya karne inaongoza kwa mataji barani Afrika ya Egypt Na pia vita ya Kongo, lakini tuliweza. Hongereni sana wachezaji wetu, kocha mkuu na benchi lote la ufundi. Hapa nisifunge macho, niwashukuru sana washabiki wetu. Hawa ndio nyota wetu katika msimu huu. Walitunga mkono hata pale tulipokuwa kwenye hali ngumu uwanjani. Walitushangilia kwa nguvu ya hali ya juu. Waliujaza uwanja wa Taifa kwenye mechi zote sita tulizozicheza za michuano ile. Na naamini Simba ndio timu pekee iliyojaza uwanja kwenye mechi zote za ligi ya mabingwa barani Afrika. Na katika hili CAF wanastahili kututuza tuzo maalum ya washabiki bora wa mpira Afrika. Naomba nichukue fursa hii adhimu pia kuwashukuru bodi ya wakurugenzi ya klabu, mwenyekiti wa Simba, ndugu yangu CEO na secretary yote kwa ushirikiano mkubwa uliofanikisha ndoto zetu zilizoendana na malengo maalum tuliyojiwekea. Hapa nisiwasahau wapenzi wanachama wetu ambao always hujitoa kwa hali na mali katika kuhakikisha klabu inafanyikiwa. Naomba niwaambie kitu, Simba ni klabu kubwa sana sasa hivi, sio tu Tanzania bali Afrika kwa ujumla. Klabu hii ina mila na desturi zake. Klabu hii ipo katika mioyo ya Watanzania wengi kuliko vile tunavyodhani. Vuta picha Simba ikienda mikoani katika viwanja vyote, namna inavyopata mapokezi na kujaza viwanja. Au iangalie sura ya mji wetu wa Dar es Salaam ilivyokuwa jana wakati tuliporudi na kombe kutoka Morogoro. Hii ni klabu ya watu, ina wafuasi ambayo ni uncomparable. Wachezaji na benchi la ufundi muelewe value ya ukubwa wa klabu hii. Wakati mwingine mpime maumivu wanayoyapata washabiki wetu pale timu inapopata matokeo mabaya. Jamani, na mimi ni mshabiki wenu. Kwenye hizi mechi za Champions League mara nastuka mikono inakuwa na kufaganzi, yaani naona kama nitazimia. Pia niwashukuru baraza la wadhamini, wazee wetu kwa miongozo yao, lakini bila kuwasahau TFF ambao walitupa ushirikiano mkubwa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa ya Afrika. Kipekee shukrani ziende kwa wadhamini wetu SportPesa ambao pamoja na kutimiza majukumu yao kama wadhamini wetu walifanikisha ujio wa klabu kubwa barani Ulaya, timu ya Sevilla ya Spain. Hii ni historia, ni klabu ya kwanza inayocheza ligi kuu ya La Liga kukanyaga Afrika Mashariki kucheza mechi yoyote. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru Azam TV na Mo Energy kwa wadhamini wetu wenza. Nisiachie kuvishukuru vyombo vyote vya habari ambavyo vimefanya kazi kubwa ya kutangaza taarifa za klabu yetu. Thanks a lot. Mwisho ni mshukuru jemadari wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa miongozo yake madhubuti katika kuliongoza taifa letu lenye upendo na amani, sambamba na wasaidizi wake wakuu, makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu wetu. Simba ni brand kubwa, na naomba I want to share a small story na nyinyi. Ilikuwa siku moja kabla ya Simba Day, mimi nilienda kwenye ofisi moja ya serikali, nilikutana na askari mmoja ambaye alikimbia na kuja kunikumbatia. Ananiambia, "This is Simba, this is Simba, kesho Simba Day itafika." Ameniambia, "Mo, mimi mshahara wangu 150,000. Asubuhi hii leo naenda kununua jezi ya Simba 20,000. Nimenunua tiketi ya 5,000 kwa ajili ya mzunguko. Nimeweka 5,000 kando kwa ajili ya usafiri na 5,000 ya kula na kukesha kwenye Simba Day." Maana yake huyu mpenzi wa Simba ametumia shilingi 35,000 kati ya 120,000.
Ni zaidi ya asilimia 30 ya mshahara wake.
Nikamwambia okay, sawa basi mimi nawaachia nyinyi, fanyeni wenyewe mnavyojua.
Kwa hivyo naomba sana waheshimiwa viongozi wenzangu, wachezaji, benchi la ufundi na kocha, kwamba tusifanye mchezo na Simba.
Hawakupeleka mwandishi. Ukiingia hauwezi kupata tena kombe la Simba Mwananchi wala yale makombe mengine.
Kuna watu wanajitolea kwa hali na mali kuishabikia timu yetu. Niwatakie kila laheri, baraka, na pia kwa wale wanaomaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, somu njema, na nitoe pia salamu za awali za mkono wa Eid. Asanteni kwa kunisikiliza. Simba, this is Simba. Asanteni sana.
Subscribe MCL Digital.